Ndugu wanahabari, niko mbele yenu kuwapa taarifa ya operesheni mbalimbali tunazoendelea nazo katika kikosi cha wanamaji Dar es Salaam. Operesheni yetu maalum imeanza tarehe 19 mwezi huu wa mwezi Julai 2023 na tunaendelea nayo hadi sasa. Na kwa hiyo siku ya tarehe 19 tuliweza kufanikiwa kukamata boti mbili ndogo ambazo zinazihusisha na uvuvi haramu wa kutumia kokoro. Moja tulikamata upande wa wilaya ya Ilala maeneo ya Feri, na ya pili ilikamatwa upande wa Kigamboni maeneo ya Tafiko. Vyombo hivi vimezuiliwa na uchunguzi unaendelea kuhusiana na swala hilo. Kama hiyo haitoshi, mnamo tarehe 25 mwezi Julai 2023 majira ya saa 8 usiku, kikosi kazi cha operation, tena ni operation ya pamoja kati ya Jeshi la Polisi, kikosi cha wanamaji Dar es Salaam wakishirikiana wenzetu maofisa kutoka TRA kitengo cha ushuru na forodha, waliweza na walifanikiwa kukamata boti moja au jahazi moja likitokea Zanzibar maeneo ya milango ya kuingia bandari bubu ya Kunduchi. Jahazi hilo lilikuwa limebeba mafuta ya kula ya kupikia aina ya Aktar. Yalikuwa na madumu ya 364 na kila dumu lilikuwa na ujazo wa lita 20. Jahazi lilikuwa inaongozwa na nahodha anaitwa Abdalla Jecha maarufu kama Ali, ana miaka 37 na mwenzake Atibu Kombo alikuwa na miaka 23. Jina la jahazi hilo linaitwa Safinia, halikuwa na namba za usajili. Mzigo huo, jahazi na vielelezo vyote pamoja na watumiwa wapo kituo cha polisi Marini. Mahojiano yanaendelea kwa kushirikiana na idara nyingine na taasisi zingine. Mara uchunguzi utakapokamilika, hatua nyingine za kisheria zitaweza kuchukuliwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi na kuwapongeza sana kupitia elimu ya polisi jamii. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa na jeshi la polisi linapata msaada mkubwa kutoka kwa wananchi ambao wanatupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Mafanikio haya tunayapata, tunaamini sio ya jeshi la polisi, ila ni juhudi ambazo kupitia wananchi ambao wamekuwa wadau werevu na wanachukia uhalifu, wanatusaidia kutupa taarifa na tunaweza kufanikiwa kukamata makosa mbalimbali. Nitoe wito tu kwa wahalifu wote ambao wanatumia bahari, kiwemo wavuvi haramu wa kutumia kokoro, wanaotumia uvuvi wa kutumia baruti, watu wanaokwepa ushuru wa forodha, lakini pia wanaosafirisha madawa kulevya kupitia njia ya bahari, waache mara moja. Jeshi la polisi liko macho na tunashirikiana wananchi, tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe na kuwaomba tena wananchi wazidi kutupa msaada. Mawasiliano ya kwetu yako wazi na tuko tayari mchana na usiku kuhakikisha kwamba kwa pamoja.